Yake. Jambo la msingi la kuzingatia, unatakiwa kwanza kuzitambua sifa zako, kuzitambua sifa zako, kutambua nguvu ulionayo, na uhakikishe kwamba mtaji ulionayo ni hiyo sifa ulionayo. Sasa hivi sina namna ya kukwambia wewe una sifa gani, na kila anayenitazama na kunisikiliza katika uwanja huu harakati anatambua binafsi, kama Qur'ani inavyosema, balil insanu ala nafsihi basira, bali kila mwanadamu anajitambua mwenyewe katika nafsi yake. Na mimi nasema nawe kupitia kila mmoja kwa nafsi yake, balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajitambua vizuri, ana utambuzi mzuri wa nafsi yake namna ilivyo. Kwa hivyo hivyo ulivyo, tambua hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Kama ni afya, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Kama ni fedha nyingi au kidogo, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Kama ni elimu, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Kama ni utayari, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Kama ni umaarufu, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Kama ni ujuzi, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo, na kadhalika na kadhalika, vitu mbalimbali ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wanadamu kuwapa, kila mtu anampa kwa namna yake anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba masahaba walilalamika mbele ya Mtume Muhammad wakiwaona matajiri ni kama wanachuma thawabu nyingi kuliko masikini, kwa maana wanasali kama wanavyosali masikini, wanafunga kama wanavyofunga masikini, lakini wanatoa sadaka bifudhuli amwalihim, kwa sababu ya ziada ya mali walionayo. Mtume Muhammad akawaambiaje? Basi nyinyi ikimalizika sala kumbukeni kusema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Jambo hili lina thamani kubwa kuliko dunia na mambo yaliyomo ndani yake. Wakaona haya, ngoja tukazane na jambo hili. Matajiri nao walipoona kusema subhanallah mbona jambo jepesi, hata sisi tunaweza kusema, na wenyewe wakaanza kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar baada ya kila swala. Maskini wakasema, Mtume, matajiri tena na huku wamekuja wanasema. Jibu la Mtume lilikuwaje? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu anampa mtakaye katika waja. Kwa hivyo mpenzi mwanaharakati, usihangaike na kuangalia hali ya mtu yoyote katika dunia, sura itakapokuwa. Unachotakiwa kukiangalia kwa makini, iangalie nafsi yako inamiliki kitu gani. Na kisema inamiliki kitu gani, na hakika unaye mambo ya thamani sana unayoyamiliki, kama anavyosema msemaji, alhamdulillah binicmati lislam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislam, wakafaa biha neema, hiyo inatosha kuwa neema kuliko neema nyingine yoyote. Kwa hivyo usije ukaona wewe huna neema wala huna rasilimali. Una vitu muhimu sana ulivyo navyo, una vitu muhimu sana ulivyo navyo. Ili jambo la msingi sana kuzingatia, wala usijishushe wala usijiangushe wala usijikatie tamaa kwa kuzingatia kwamba huna unachokimiliki. Mimi naamini unavyo vimiliki vyenye thamani na vyenye maana kubwa sana, kama tu utavitambua na utavitumia vizuri katika maisha yako ya kila siku. Kama ninavyosema, kagua maisha yako, jikague mwenyewe, uangalie ni vitu gani unavyovimiliki. Hivyo unavyovimiliki, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Hivyo unavyomiliki ndiyo rasilimali ulionayo. Imam Shafi anasema mwanadamu anaweza kupoteza vitu vingi sana. Mwanadamu anaweza kupoteza vitu vingi sana akawa hana, lakini ukiwa una afya njema na ukiwa na Uislamu, usiwe na tatizo la kupoteza vitu vingi ambavyo watu wanavyo wewe huna. Kama una mambo mawili, una Uislamu na una afya njema, usipate tabu kwa mambo mengi yaliyokupita ambayo wenzio wanayo wewe huna, wala hujaachwa nyuma kiasi hicho. Ikiwa una vitu viwili, unao Uislamu lakini pia unayo afya njema. Sawa sawa, hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Mpendwa mwanaharakati, naomba liangalie. Kagua rasilimali ulionayo, kagua mtaji ulionao. Rasilimali ulizonazo inawezekana ni Uislamu wako, hii ni rasilimali kubwa sana. Rasilimali ulionazo inawezekana ni fedha, sina hakika una fedha kiasi gani. Unaweza kuwa huna fedha kabisa, lakini rasilimali ulionayo ni elimu.
Sina hakika una elimu ya ukubwa kiasi gani, lakini balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajitambua. Kwa hivyo jua elimu ulionayo kwa kiwango hicho unachokiona wewe ndio mtaji ulionayo. Usifikirie habari ya elimu ya mtu mwingine. Habari ya elimu ya mtu mwingine, huo ni mtaji wa mtu mwingine. Mtaji ulionao wewe ni kiwango hicho cha elimu ulionayo. Ukiita ndogo ndio mtaji wako, ukiita kubwa ndio mtaji wako. Kwa hivyo ikiwa ni elimu ndogo, kwa hivyo mtaji wako ni mdogo. Usianze na bidhaa kubwa zenye fedha nyingi, zinazohitaji fedha nyingi, kwa sababu mtaji wako ni mdogo. Unatakiwa uanze biashara yenye mtaji mdogo kulingana na ukubwa wa mtaji wako. Kwa hivyo elimu yako ikiwa ndogo, anza na mambo yanayoendana na elimu yako. Sawa sawa. Inna mu'dhama an-nar mabda'uha sharar, moto mkubwa unaohitaji faya kuja kuzima, usifikiri ulianza ukiwa hivyo. Mabda'uha sharar, kilichoanza hapo ni cheche tu. Kwa hivyo cheche tu zinatosha kuwasha moto mkubwa. Inawezekana huna moto mkubwa, huna elimu kubwa, lakini una elimu ndogo aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una elimu ndogo aliyoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume Muhammad kuambia Waislamu wote, ballighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu hata kama ni aya hii moja. Sio lazima uwe umehifadhi msahafu. Ujumbe mmoja ulionao kutoka kwa Mtume Muhammad ufikishe kwa mwingine mjumbe huo huo. Kwa hivyo hakuna ambaye hana alichonacho, hakuna ambaye hana anachokimiliki. Na hasa wewe unanisikiliza, siamini kabisa kwamba huna unachokimiliki. Na kutajia vitu ambavyo na hakika unavimiliki. Inawezekana una fedha unamiliki, kiwango chake sikijui, lakini kiwango cha fedha yoyote ulionayo ndio mtaji ulionao. Tizama mtaji huo wa kiwango hicho cha fedha unaweza kutumia.